Mheshimiwa Spika na wanabunge, kama kuna watu wako na binafsi hii taifa ni Wakikuyu. Huyu jamaa anatudanganya kwa sababu ako payroll. Hatuwezi bebewa akili hii Kenya. My friend, Wakikuyu wanachukia watu wa serikali ama William Ruto kwa sababu William Ruto anafanya Mheshimiwa Raila Odinga. Hiyo ni kitu ya kwanza. Secondly, wanachukia William Ruto kwa sababu anafanya kazi na Maina Njenga. My friend, ambia Gachagua atafute inji yake. Hii Kenya sio shamba ya Gachagua. Secondly, kama kuna watu ambao kuna binafsi, leo Uhuru Kenyatta alisaidia Wakikuyu akawapea 500 million ya kahawa, wakachukia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta mkabila wa mama yao, kwa sababu alikuwa anafanya na nani? Mheshimiwa Raila Odinga.
Mr. Speaker, huyu jamaa anasema ati wale wako na ubunafsi sana, ati wale wanajipenda. I'm sorry, yani wanasema in short, kwa kizungu it means yani wale watu wako selfish, unaona. Lakini nataka kumwambia ndugu yangu, hakuna watu wazuri kama watu wa Central by the following reason. Wacha ni explain. Wacha ongea nao magoons, Mr. Speaker, ongea nao watu magoons. Sasa anasema hivi Mr. Speaker, sababu gani nasema hivi? Handshake ya Uhuru Kenyatta, ukienda Rusinga kuna daraja alijenga hapo, Wajaluo na kanyaga wakienda huku Migingo, kweli ama si kweli? Through handshake ya Uhuru Kenyatta, Kisumu International Airport iko, unasikia? Through handshake ya Kisumu, through handshake ya Raila Odinga, kuna Kisumu. Hata ukiangalia Kisumu City imechange, it means hao watu wanatupenda, lakini sisi ndio hatuoni. Na huyu mtu wa Maina Njenga awacha tukudanganya hapa mambo ya Maina Njenga. Maina Njenga is not a politician. Ule ni mtu tu anatumwa na government ya Raila Amolo Odinga na Ruto.
But order, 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 order. Bwana, deal na hao jamaa. Alafu Songa Songa, unajua ni mimi huwa nasema hapa. Hivi mtu anaweza ongea lakini after one week kama one month ama 3 months ana change. Na Songa Songa ni wa kwanza kubadilisha. Songa Songa anasimamanga hapa anatuambia kuna kitu yenye Raila amefanyia Wajaluo. Na sasa hii amehesabu vitu zenye Raila amefanya Ujaluoni. Sasa hii amehesabu hapa vitu zenye Raila amefanya. Order, order, order.
Thank you very much, Bwana Spika. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika na wanabunge. Unajua sijasema Wakikuyu hawana upendo, si watu wa maana. The reason why mimi nimetetea Gachagua hapa. Hata nimesema Gachagua anatulipa. Gachagua nimegundua kwamba kama kuna mtu akona ukabila na muuaji ni Rigathi Gachagua. Hiyo siwezi apologize. Huyu jamaa, huyu ndi jamaa alituambia, my friend, tulia, tulia wewe, tulia na pesa ya Gachagua bwana, tulia. Tulia. Tulia pangwe, unatuliza nini bwana? Mimi my friend, hatufanyi siasa ya pesa. So, sawa. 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 Mheshimiwa Spika, siasa ambayo tunafanya hapa Mheshimiwa Spika, sio pia siasa ya pesa. Kama Dennis amelipwa na Gachagua, atafute Gachagua arudishie pesa ya Gachagua. Mimi sikulipwa na Gachagua. So nataka kusema hivi. The reason why nataja Mheshimiwa Maina Njenga, Mheshimiwa Spika, ya kwamba huyu ndio Gachagua aliorganize goons kuiba mbuzi ya Mama Ngina. Huyu Gachagua moja. Huyu ndio Gachagua moja ameorganize goons kupiga kampuni ya Mheshimiwa Raila Odinga mawe. Huyu ndio mtu mmoja amepanga njama ya kuua Raila Odinga. Ni nini watu waambia hapa Kenya? Mheshimiwa Spika na wanabunge, tunataka kusema hivi. Hii nataka kuonya Wakikuyu, mimi ndio mtetezi wao, lakini nataka kuwaonya. Endeleeni na hiyo safari yenu ya kusema chama yenu na mtu wenu. My friend, mkichagua Kalonzo bado William Ruto ndiye ako kwa power. So piga my friend, tulia, tulia upangwe bwana. Tulia upangwe na siasa. Siasa ya Kenya hatutaruhusu mtu mmoja anataka kuzungumza mimi Kikuyu. Siku gani Mluya atakuwa president? Siku gani Jaluo atakuwa president? Nitajie Mkisii wala Mluya Maragoli na Mkamba yenye anafuata Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hakuna. Ni Wakikuyu ambao kuna binafsi ambao ni waisi ambao wameibia Wakenya. Wakikuyu mjichanue mapema. Mimi nasema hivi, siasa Rigathi Gachagua atafute apige siasa mbinguni ama nje ya Kenya. Hapa Kenya rais ni Ruto, amalize term yake hii miaka 5, aende akienda na Gachagua. Tulimalizana Gachagua, sasa tumebaki na Ruto. Wakikuyu wajue ya kwamba hii Kenya sio shamba ya mama yao. Mambo ya kuita wengine mungiki, kuita mwingine waganga, itafuta mama yake aende uite waganga. Gachagua tuko na wewe bamba tu bamba.
Haya, tutulie kidogo. Mimi Wekesa huwa namwambia ya kwamba ukikuja hapa kusema kitu iweke, nitakukumbusha. Wakati mnatushiki Kalonzo Musyoka kuwa watermelon, kumbe hiyo bunge tuko na watermelon watu wengi sana. Na msikuwe namna hivyo, kuweni watu wa msimamo. Mimi Wekesa natoka Bungoma, naambianga watu Bungoma iko locked na William Ruto mpaka 2032. Na muda hii niona mimi nimekeuka kwa sababu ya hii vitu ndogo ndogo yenye mnapigania hapa. Nitabaki na msimamo. Mambo ya Rigathi Gachagua ama mambo ya mlima ni mambo yenye sisi Western tunaenda kupita. Hiyo ni vitu tu ya nyumbani, vijana wanafurukana kidogo, tuone nani ataongoza mlima 2027 wakati William Ruto anaelekea mlima. Mwananchi wa Jacaranda, nataka nimuulize, kuna mtu leo hii ametoka serikali ya Ruto kutoka Mlima Kenya? Si Mlima Kenya iko ndani ya UDA? Mimi naona vijana hapa wale ambao Rigathi Gachagua amepanga wanasema ati wamengoja chama. Chama unangoja ni nani ako na hiyo chama? Ni kama watu wa Western wenye wanasema wanatembea natembea ati natembea natembea sasa natembea, wakati itafika ya kukimbia. Hiyo bado. Unajua siasa, Mr. Speaker, mimi naambianga watu siasa inapangwa. Siasa amuioni kwa TV venye nyinyi mnaonanga Uhuru Kenyatta akisema. Siasa inapangwa. Mimi nikiamuka nikitembea bado naambia wananchi ya kwamba Mlima Kenya iko ndani ya UDA na iko ndani ya serikali. Ukiangalia venye Ruto amepanga viti yake, Mlima Kenya iko na viti 9 out of 21. William Ruto mwenyewe ako na viti 2 Munandi. Na wewe mwenye wamepewa viti 9 ndio unakuja kutangaza watu ya kwamba William Ruto ni mbaya. Yaani kwa nini mnapimanga watu akili? Sisi wenye tulisupport William Ruto na kura 222,000 tuko na kiti moja. Wala hata ambao wenye wako kumsupport wako na viti sahi 3. Na huyu William Ruto ndiye mnakuja mkisema ni mtu mbaya. Kwani mnataka msaidiwe mpaka hata kwa nyumba yako? Leo hii saa hii mtu akikufa Soweto, William Ruto. Wewe unakufa ugonjwa wako, William Ruto. Mama yako unakataa kumpeleka hospitali, William Ruto. Ndugu yangu, tukubaliane. Kuna vitu yenye Ruto amefanya, tumeona kweli ana makosa. Ana makosa. Na ni yule mtu mwenye ni support. Lakini kama wewe na wewe mtu mwenye utasupport, hata hujamsupport. Huyo mtu uko na hakika gani atakuja akusaidie? Hiyo ni kitu yenye hujaona. Afadhali mimi nikufe na Ruto mwenye nimeona. Lakini nyinyi vijana ambao mnasema William Ruto anampatia ni sijui nini, mimi tangu UDA ianze haijanipea kitu yoyote. Lakini mimi wanasimama nao tu. Na nyinyi watermelon mwenye mko hapa, Rigathi akipiga simu unamsupport. Kanatembea akipiga simu unamsupport. Aya Ruto mwenyewe akikupigia simu unamsupport. Ndugu yangu, siasa itakumeza na hiyo tabia. Na niliambia watu, hiyo tabia lazima utamezwa. Namna hivyo. Haya, alafu kitu kingine nataka nimwambie. Watu wa mlima, hii mlima tumekuja kuigundua. Ni watu ambao wanataka kila wakati wakuwe mbele ya kabila zingine. Wakati mtu yoyote asiyekuwa wa mlima ako mbele yao, wanaonanga uchungu sana. Kwa sababu kwa nini leo hii William Ruto anafanya kazi na watu wa Luo Nyanza? Kwa nini leo hii William Ruto anafanya na mtu wa Western? Walikuwa wanafikiria Kenya ni ya watu wa mlima peke yake. Sisi watu wa Mount Elgon tuko na mlima.
Si milima za hii Kenya imekuwa nyingi. Hata Mount Elgon kuna mlima. Sisi hata ni mimi wanaambia watu, mimi hata DCI wakikuja hapa, mimi nitawaambia ukweli ya kwamba mlima hata Western tuko na mlima.
Angalia media, angalia Facebook bwana.
DCI, mimi Wekesa sijai tu mtu na sijai kuwa na roho mbaya, lakini mimi nasemanga ukweli. Vijana wa Jacaranda muache ukora siasa, mwenye anakuja kwa ground juu amekupanga. Sawa sawa. Na kama kuna payroll mahali pia nyinyi mnipange, si namna hivyo? Alafu muone kama atabadilika.
Hata wewe unatafuta kazi sasa because of time.